Nguvu, hakuna jambo litatushinda, yote ni yetu. Kama vile niliambia Women's Guild, imekuwa marathon from Mrs. Waigwa to brother to Jerry Chege to sister to Amofea to Shoshoa Karefe. Sisi kama Presbytery tulikuwa Murang'a jana kwa mazishi na kurudi tukaambiwa elder ametuacha. Kwa hivyo hiyo yote ni yetu. Tutang'ang'ana, tutaendelea. We are equal to the task. Na tunaamini ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Kwa sababu ya wageni, jina ni Fred Waweru Kirathi. Shosho wa Karefe timu yake iko hapa na wanataka kuingia na style. Sasa chomokeni muingie na wimbo yenu. Na msichukue muda mrefu. Chomokeni mfike pale kwa mlango, alafu muingie na track 77. Mimi nikiendelea kusema mambo yangu hapa. Sasa watu wakiomba wanataka kuingia na style. Si waruhusiwe waingie na style. Lakini mkikaa hapo nje sana mtachukuliwa na bouncers. So I also want to thank the groups, the Christian Education, the youth and the church school. Hii ilikuwa mara ya kwanza tumefanya a combined fundraising of groups, and we keep evaluating the success and the merit and the demerits of everything. So moving forward, we'll still check whether that should be the way forward. But we thank God for those groups, and if there are any gaps, don't worry, we'll still deal with them. So tunashukuru kwa sababu ya hayo. Thank you. Sijui kama wale wapelekewa microphone kwa sababu kuna venye wanataka kuingia. Na usiondoke hapo kabla waanze kuingia, Bwana Enoch. Ndio wasichukue muda mrefu sana. Masaa imetusukuma. Leo watu wamefanya presentations na watu walikuwa na psyche ya nyimbo, hata mimi nilikuwa almost kuiba. Unaona wanaiba kutoka kwa roho. Yule mama, Baba Sera hapa. Appreciate hawa waimbaji, wanaume. I mean.
Ngatho ici ndaci
Thank you.
Akwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa
Wewe ni hanini, hata ukiwa umeketi hivyo.
Amũkĩra amũkĩra icio.
Ngatho ciakwa
Kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguona wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ.
Kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga.
Nĩnguonete
Nete ciama nene ũkaringa
ngĩciona
ũkamahonokia.
Na atumia
anake na airĩtu we
ũro goco
amũkĩra amũkĩra icio.
Ngatho ciakwa
Kuma ũnini-inĩ wakwa
nĩnguone
wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ.
Kĩambarare na rũciũ tene.
Rĩu ũmũthĩ nginya Na ngatho ici ndacitũma wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa we
Mwathi kumagio ũkaru waku Imanueli
amũkĩra amũkĩra icio.
Ngatho cia
Kuma ũnyinyi-inĩ wakwa
nĩnguone
wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ. Rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Thank you.
Amũkĩra amũkĩra icio.
Ngatho ciakwa
Kuma ũnyinyi-inĩ wakwa
nĩnguone
wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ.
Bara.
Rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Praise the Lord. Tutaenda namna hii, mmoja wenu tu ndiye ataongea on behalf, lakini jisqueezini hivi kwanza, tupigwe picha moja. Mtu anataka picha success card atatoa hapa, na mimi ni part ya shosho. There are more stairs. Tumieni hii stair kindly. Kuja, kuja karibu. Yes, thank you. Tukitoshea sisi wote. Shosho ni 100 years. Msiulize tuko wengi namna hii aje. Hata kuna wengine hawako hapa.
Yes, thank you. This is called photo beating session. Trying to speak English. Yule hana smile uachane na yeye, huyo umpite. Sisi tuko hapa kucelebrate shosho naye anaweka uso ya kazi. Haya, thank you. Who is the spokesperson?
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yetu ni kufurahia kanisa la St. Ninians likiongozwa na Reverend wetu Fred Wawero. Yetu ni kuwashukuru pia vikundi vyote vyote ambazo zimekuja nyumbani kutoka hapa kanisani, tukiongozwa na Women Guild district zote ambazo mlitufariji, mkatupa nguvu, na zaidi ya yote mkasimama na sisi kwa kifedha na maombi yenu. Yetu sisi kama familia tutakuwa tuko na deni na kanisa la St. Ninians wakati wowote mtakapotuhitaji, tuko tayari. Asanteni sana.
Sasa mtaenda hapo chini muangalie huku kwa sababu ya maombi. You step back, you face the altar for prayers. Right now. Thank you. They say they have a gift. One elder on behalf of 58 districts. Akuje achukue. Elder Mundia. Thank you. Well received. Mkae mkiwa familia moja na isiwe glue. Glue ni shosho. Unajua patriarch, matriarch akienda watu disintegrate naturally. Hata mjuagi, unajua shosho akiwa kuna kuwa na activities, either mnaenda Christmas kwa shosho, either mnaenda birthday ya shosho. Hizo vitu ikiisha, people go disintegrating. And I'm telling you from my experience ya kwetu. Kwa hivyo now that the matriarch is not there, look for every reason to come together. If you don't have any other, come for swallowship. Swallowship is kula na kunywa, si ndio? Mkikosa ingine, tuseme tukutane kwa shosho tukakule, hata ikiwa hayuko. So every time look for a reason to come together. Otherwise, big families like this one disintegrate. Watu wanapoteana. To the extent wengine wanataka kuwania majuu. Ndio wanalia rais, tuko familia. May God bless you. Let us pray. God, we thank you so much for this family. Indeed, after what you did and you walked with them and the church walked with them, they have found a reason to come back and say thank you. We receive their words of thanks and appreciation. We receive their token and gift of appreciation. And we pray that God, you may hold them and bind them together with cords of love, concern for one another, support for one another, cords that can never be broken by distance, social status, economic status, or any other level of life. May you keep blessing them from the old, the middle-aged, the young adults, and the little children. Bless the entire generation of Karefe and the larger Karefe family. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you so much. Thank you. Kila mtu ambaye ako na tithe yake kuja, tuombe maombi ya tithe followed by the offerings. Mtu ako na tithe yake kuja nayo tufanye maombi ya fungu la 10. Hata yule ambaye anataka kutuma kwa simu huwa anasema kuja maombi kwanza, halafu keti ufanye transaction. Na Mungu atatubariki. Hata wengine sasa mjitayarishe kwa sababu ya tithes and offerings. The pay bill is there, wale wa simu na hata wale wengine wote mnataka kutoa offerings zenu. Thank you. Still waiting for those who are coming. We continue saying that wacha kutoa fungu la 10 kama sheria. Anything you do out of law You will never be blessed. Make it a worship to God. It's an obligation. Amekupatia, na usikae kama kuna kamzee kanakuaga pale Ruaka kanachonga miwa, gatagwo kamuthee ka Ruaka, ndio namuita hivyo, usione kama mnamtukana. Ukiona Kikaru anacheka lazima anajua kamthee ka Ruaka. So akaulizwa na watu wa media, wewe unatoa fungu la 10 la nini? Mungu akinipatia yangu yake anakata kwa mita. Sikae kama kamthee ka Ruaka. Ati ndĩra imagine Ngai ũgĩtia Ngai gĩkĩngĩ agakunengera agacoka akagĩra. So usiwe kama kamthee ka Ruaka. Ambia neighbor usiwe kama kamthee ka Ruaka. Let us pray. God, we thank you so much for these tithers. It's coming from employment and from business and from investments. Na mambo mengi sana ambayo watu wanafanya kiuchumi. Tunakushukuru kwa sababu ya hawa wamepata faida wiki hii na wakati wakakuja na fungu la 10. Mungu Baba, tunakuomba baraka zote na ahadi zote ambao umetuahidi zinazoambatana na kutoa fungu la 10, ndio tuwaombea hawa. Kazini, biashara, kwa afya njema, kazi ya mikono yao, you continue expanding and growing them. Sisi tumebaki tumeketi, kuna ile kazi huwa tunafanya. Tuomba hiyo kazi uibariki na utupee nidhamu ya kwamba tukipata faida nasi tukutolee fungu letu la 10 kando na matoleo mengine yote. You bless these people in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Sasa wengine na offerings na the elder conducting, sasa kuja.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Seme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Ila ninashukuru. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru.
Acheni tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunaliinua jina lako, tunalisifu. Tunasema ni asanti kwa kipawa cha uhai siku hii ya leo. Asante Mungu wetu kwa kutubariki. Asante Mungu wetu kwa kutembea nasi wiki mzima Mungu wetu. Na siku ya leo.